Karibu Rungwe Hotel ni hoteli ya kisasa inayopatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Sinza Afrika sana, Kariakoo, pia itakuwepo airport. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano na sherehe mbalimbali, baa na maeneo makubwa ya kukaa kuangalia mpira. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0687 610176. Website yetu www.rungwehotel.co.tz au waweza kuwasiliana nasi kupitia email yetu info@rungwehotel.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Niseme tu kwanza, leo ndio siku rasmi ya sensa na kama ilivyoandaliwa inaanza leo kwa maana ya wale wote ambao wamelala kwenye eneo fulani kwa siku usiku wa kuamkia leo, maana yake watatakiwa kuhesabiwa kwenye eneo hilo ambalo wamelala. Lakini niseme sensa ndiyo maisha. Wengine wanaweza wakachukulia sensa kama ni kitu cha mchezo au cha utani, lakini kwa maana halisi, bila sensa, kwa maana ya takwimu halisi, ni ngumu sana kupanga mipango ya maendeleo. Leo tunazungumzia huduma za afya, tunazungumzia huduma za elimu, tunazungumzia miundombinu ya barabara, tunazungumzia mambo mengi kwa ajili ya jamii. Ili utengeneze mipango ya maendeleo ni lazima ujue kwanza unaowatengenezea mipango ya maendeleo wapo wangapi. Lakini leo tunazungumzia afya. Usipojua idadi ya watu wanaokaa kwenye eneo, hutajua ujenge facility ya afya ya ukubwa gani. Unajua kuna maeneo, kwa mfano hapa Msasani ambapo mimi naishi, kuna imejengwa zahanati, wakati kama idadi ya watu ilitakiwa ijengwe kituo cha afya au hospitali, ingejengwa hiyo. Sababu ya kujengwa zahanati ilikuwa ni takwimu. Ukiangalia kwa wilaya nzima ya Kinondoni, wakati tunagawa facility, Mabwepande kulikuwa na watu wengi mara nne ya Msasani. Kwa hiyo automatically usingeweza kuleta huduma ya kituo hospitali hapa ukawaacha watu wa Mabwepande. Tulifanya uamuzi wa kupeleka huduma hospitali ya wilaya Mabwepande, na hapa Msasani ikajengwa zahanati. Lakini wakati hapa inajengwa zahanati, Bunju kimejengwa kituo cha afya, Mbweni wamejengewa kituo cha afya. Nini? Idadi ya watu ndio iliyosukuma kujenga kituo cha afya na sio zahanati. Sasa kwa mazingira kama hayo, leo ni lazima wana Msasani wajitokeze kwa wingi kupigania maslahi na huduma kwa wao wenyewe kwa kujitokeza kuhesabiwa kwa nidhamu, ili kila mmoja anapopangiwa huduma kwa eneo lake apangiwe kwa idadi yao. Wito wangu mimi ni Watanzania wajue hatufanyi uchaguzi wa viongozi, tunafanya uchaguzi wa maendeleo. Ukijitokeza ukahesabiwa, maana yake automatically utakuwa umetengeneza mazingira ya kuwezesha na kufanikisha huduma za maendeleo, huduma za kijamii na huduma za muhimu kwa ajili ya maisha yako kufika kwako au kuletwa kwenye maeneo yako kwa kipaumbele cha idadi yenu.